Yanawezekana palipo Bwana, yanawezekana, yanawezekana, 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 yanawezekana palipo Bwana, yanawezekana.
Yesu alikufanyia nini? Siku ile niliombewa. Naomba
Yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana
Palipo
palipo Roho, yote yanawezekana.
Amen. Amen. Asante sana. Hebu eleza watu Mungu alikufanyia nini, mtumishi wa Mungu. Eleza, hebu eleza ushuhuda ambao ni Mungu alikufanya kwenye maombezi ya subirini bado lazima pole.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Mimi kama nimesimama mbele hapa kukunja magoti, sikukunja magoti kwa ajili yangu mimi hapa, kwa maana siku ile niliombewa pale, nilikuwa kabisa, kila nikikaa nilisikia mwili unawaka moto sana, mwili unawaka moto.
Jesus.
Lakini siku ile niliombewa, nilisikia kitu kama vile kimejivua moto
Amen. Amen. Amen.
nikapata kwenye miguu.
Amen.
Mimi nilimshuhudia hata mchungaji wangu nikamwambia, mimi nilisikia kitu kimetoka moto kabisa. Na tangia siku ile kwa kweli nawaambia sisikie ile tabia.
Mm. Hey! Makofi kwa Yesu.
Kama nimesimama hapa, nina Eva ambao Bwana wetu Yesu Kristo alinipa, mke wangu ana tabu kwa mguu,
Mm.
na mtoto wangu siku ile mlimuona ni mtoto kama vile anachanganyikiwa kichwa, nilikuwa naye pale.
Amen. Amen.
Ndio maana nimekunja magoti, kwa maana najua lile Mungu alinitendea atatendea mtoto wangu.
Amen. Amen.
Nzuri sana. Hebu weka mikono yako juu. Weka mikono yako. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
mke wangu uliyenipa, naita uponyaji upenye katikati yake, na ng'oa uchawi, na panda uzima kwa imani katika jina la Yesu.
mke wangu uliyenipa, naita uponyaji upenye katikati yake, na ang'oe uchawi, na panda uzima kwa imani katika jina la Yesu.
Naita mwanangu apokee uzima, na ng'oa magugu, na ng'oa mapando ya shetani, na panda uzima kwa imani, imekuwa.
Naita mwanangu apokee uzima, na ng'oa magugu, na ng'oa mapando ya shetani, na panda uzima kwa imani imekuwa.
Amen.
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 Sikilizeni, Mungu anafanya makubwa kushangaza bure, hakuna maji, hakuna mafuta, mambo makubwa kabisa kama haya.
Amen. Wala chumvi.
Moto umemshika, hana namna yote ya kupona, hakuna mtu akung'oa mule, amejaribu na miaka inakatika, lakini kwa jina la Yesu vile vitu ambavyo vilikuwa vimepandwa vimefanya nini? Ule moto kama kitu kinamvuka namna, amekivua chop, sasa ni mzima, ni mzima, anatembea.
Imeng'oka. Amen. Amen.
Kama nilivyozungumza, mapepo mengi yanatoka kwa majirani zetu.
Mm.
Watoto wetu tunawazaa vizuri, lakini wanarogwa, wanapewa vitu shuleni, wanakula. Huku shuleni tuna watoto wachawi sana. Huko ambako Freemason ameweka makao, Amerika huko Ulaya, Freemason huko ni nyumbani kwao. Wachawi wanafundishwa mpaka shuleni kabisa. Mwalimu mchawi, huyu mchawi, daktari mchawi, mpaka hospitali za wachawi. Kwa hiyo sasa ukienda kama hii kujifungulia kwenye majumba ya Freemason, kweli utazaa, lakini mtoto atakuwa na kasoro.
Kweli taridhika. Mm.
Atakuwa na kasoro maisha yake yote.
Yote.
Umempeleka mwenyewe kwa sababu ya kukosa maarifa ya neno la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha mnalijua neno la Mungu la kweli, na Mungu ataendelea kuwaganga kabisa. Tuking'oa hivyo vitu lazima vitoke. Amina. Ukiendelea na imani tu lazima ifanye nini?
Okay.
Labda ukirudi kwenye dhambi.
Ukaanza kuiba zaka, maana dhambi inaanzia kwenye fedha.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kucheza, hakuna shida. Kibengo hivi, unaweza kwenye zaka. Kwenye kuwa mwaminifu ndio kuna shida hapo.
Shida.
Ndiko inakoanzia shetani. Unajua ukiwa na mnyororo mrefu hivi, ukikatika sehemu moja unakuwa na maana tena?
Mm.
Hauna maana. Unalegea, una ugumu wake wote, unalegea. Sehemu hii mnyororo ni lazima ushikane kila kipengele ndio utavuta gari.
Moja.
Lakini ukisikia kuu kote vinakongoroka. Na mtu aliyeokoka ukikosea kwenye eneo moja, huna nguvu maeneo mengine.
Amen.
Amina.
Amen.
Mimi nawashukuru sana Pastor Papi, namshukuru sana mzee wetu hapa, mtumishi na mke wake, mzee Munga na mke wake kwa kutukaribisha Jeff, Olivia, Milei, wazee wale kina Mr.
Munga.
Uzembe, the Mrs. Uzembe kule Shepparton. Ni watu ambao unaona wanabidii kabisa. Nikiwa sana watu wa mara kwa mpaka trip inawezekana ni hawa waliojifunga sana Bwana tutwende. Amina.
Amen.
Sasa naacha kanisa la Kanani hapo. Amina.
Amen.
Amen.
Mchungaji utamjua baadaye, lakini naacha kanisa la ili niendelee.
La Kanaani.
Nikiwa kule Afrika nitakuwa ninazungumza na mchungaji, fanya 1 2 3, na nguvu ile ile itatembea.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Nitakwambia baadaye. Endelea kuangalia kwa ni YouTube, utapata kila kitu ambacho kimefanyika huko. Pale Bakasmas tumekwama sauti. Mambo ya media, nimekosa yule kijana alikuwa ananisaidia sana. Sauti imekuwa down. Picha nzuri lakini sauti iko down. Kwa hiyo tumefeli. Imeingia, imesharuka. Ukienda kwa YouTube yako utaona imeruka.
Mm.
Lakini kwa viwango vya substandard.
Sauti.
Lakini naamini Shepparton tutafanya vizuri zaidi, Adelaide, Sydney na huko Prism tutafanya vizuri zaidi. Endelea kuangalia YouTube yako, kila kitu utakiona.
Amen.
Kwa mfano unaposimama hapo mzee wangu ukatoa ushuhuda, huu unakuongezea kitu kingine.
Amen.
Usipotoa ushuhuda ukaondoka nao umeubana, basi kile ulichokuwa upewe kingine hutapewa.
Ndio.
Kwa sisi ndio tunafunga na kufungua. Sasa angalia, kama ungesimama kwenye vyombo vya habari, aliyoko Sydney angetiwa moyo, Finland angetiwa moyo, aliyoko Shepparton angetiwa moyo, ukakuta umehubiri ukiwa umekaa kwale kwenye TV unahubiri maelfu ya watu.
Mm.
Hebu fikiria hivi, Mungu akikulipa utakuta thawabu ya kutosha. Lakini wengi wanaona iwe eti kwa watu watanionaje. Huu ni ujinga wa ajabu. Huko tena nimesema unajenga nyumba kwenye mchanga, unatakiwa kwenye mwamba.
Ndio.
Ukisimama kwenye kipindi cha YouTube ukaonekana, ni fahari.
Yes.
Unamweleza ukuu wa Mungu. Nilikuwa sina nguvu za kiume, zimerudi.
Kweli.
Ndio.
Kweli.
Mume wangu alikuwa ana mapenzi, leo amerudisha mapenzi. Nilikuwa nimevunjika.
Kweli.
Tena unashuhudia vizuri kama huyu baba aliyesimama.
Yes.
Kama yule mliyemuona yule mama anaitwa nani?
Veronica.
Veronica wapi?
Bia bola pale Sunday, siku ya Jumapili.
Yule mama Kunduchi Tanzania anaitwa nani mama Boigo?
Oh, ni mama Stella.
Stella, Alizungumza vizuri sana. Leo wote mmemuona hapa Stella. Kila mahali ameonekana. Kwa nini Mungu asimjibu?
Mm.
Analeta kijiji, anakuwa kama mwanamke Msamaria. Lakini wako watu eti wanaogopa vyombo vya habari.
Mm.
Nataka kumuona mchungaji mshiriki. Kuna watu wameletea taarifa mshiriki za miujiza mikubwa, lakini hawataki kuonekana mbele za. Huu ni msingi uliojengewa, ni nyumba ziko kwenye mchanga.
Ni bovu
Hawajui fahari na faida za kutoa ushuhuda, kwamba watapona na kupona na kupona.
kushuhudia Mungu.
Kwa sababu utakuwa umekaa nyumbani kwako, lakini unazidi kuzungumza na watu.
Mm.
Watu wanakuja, watu wanakuja kwa Yesu, watu wanakuja kwa Yesu kupitia wewe.
Mm.
Mm.
Umeleta ngapi? Wengi.
Mm-hmm.
Lakini ukiambiwa kashuhudie tangu uje Australia, umemleta nani?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna hata mmoja. Wamekushinda kuwaleta pamoja na hela na gari na nyumba, umemleta nani?
Hakuna.
Hela zetu haziwezi kusaidia kumleta mtu. Sasa nafasi uliyopewa kama hii, mtu anaona haya, pole. Ushuhuda kama ulibidi uingie.
Pole kabisa. Mm.
Amenifurahisha Mwenyezi Mungu, akasema mimi nakufuata mpaka Shepparton. Nataka kutoa ushuhuda huko. Safi sana. Sasa nataka nisema mbele za watu, niwaambie vizuri ukuu wa Yesu. Hiyo itakuletea manufaa mengine.
Yes.
Amen.
Lakini ukiogopa, basi nguvu zako zinaanza kwa muda, baadaye utakuta kwa sababu una mahali uzalishi tena. Uwezo wa Mungu uzalishi tena. Hata ukiwa na hela, ukipewa hela kustaafu milioni 100 inakaa mpaka
Hapana.
Mm.
uzalishe. You never all of a suddenly Kuna Amina.
Uzalishe. Taisha. Amen.
Sasa na muujiza inabidi uzalishe uendelee kufanya kazi. Huko Amerika unaanza kuona kuna mzee amepona, kuna kijana kapona, sasa kuna yule kapona. Wewe unaendelea kuzalisha, Mungu anasema mtie nguvu. Pepo akisema usimguse mtu. Ana ushuhuda wangu huyo, watu wanataka wamuone. Chonde acha huyo. Unaendelea kuwa na nguvu. Unaendelea kuwa na nguvu. Lakini umeogopa. Shetani atarudi tena. Anakuja kuchungulia vipi? Akikuta umezubazubaa anakutandika. Ni kweli?
Ni kweli.
Kweli.
Ni kweli?
Kweli.
Kwa hiyo tuna fahari kutoa ushuhuda kwa nguvu zetu Simama mbele za watu, usitazame watu, muangalie Bwana.
zote. Ndio.
Jamani waumini mlioko hapa, baba akashuhudia, nimempenda. Lakini unampa mtu nafasi ya kushuhudia, anajikanyaga wewe, anajikanyaga wewe, anajikanyaga wewe. Ah, ile ushuhuda ukakaeleweka. Oh, shetani alipita, akaja Mungu, Mungu nikampiga chenga. Lakini go straight kwamba nilikuwa ninaumwa, nilikuwa na matatizo haya, nimeteseka kiasi hiki, nimehangaika kiasi hiki, lakini kwa maombi ya jana, maombi ya YouTube, mimi nimebadilika.
Yes.
Nilikuwa na maeleni na makorokoro, Mungu amenisafisha, nimekuwa safi. Na nyinyi mnaotazama muwe kama mimi. Sasa pale hii ni injili tosha, miaka mingi itaendelea kuhubiri hivi.
Yes.
Muda mrefu sana.
Yes.
Lakini unafika pale mbele unashindwa kuzungumza. Kwa hiyo utaona inabidi tubadilike. Tusimame. Kabla sijamulisha mic kwa mzee wangu hapa. Weka mikono juu ya kichwa chako. Ninaomba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, kila aliyekanyaga mahali hapa atoke na uzima.
Amen.
Na baraka za Bwana zije. Zishuke.
Amen.
Iko package mahali hapa.
Amen.
Kila mtu atachukua cha kwake.
Amen.
Bwana akupe cha kwako.
Amen.
Yesu akupe cha kwako.
Amen.
Yale magonjwa, yale matatizo, yale sugu ya watoto wako na familia zako, yale yote ya uchawi Mungu ayang'oe kwako. Kwa jina la Yesu tunang'oa na kuyatupa bahari ya Shamu. Tunapanda uzima, tunapanda amani, tunapanda furaha, tunapanda ujasiri.
Ndio.
Kwa jina la Yesu aliye hai, sisi ni wazima.
Amen.
Hakuna maji wala chumvi, liko jina la Yesu.
Amen.
Jina hilo likutangulie, likupiganie shuleni, kwenye kazi zako. Neno la Mungu linasema katika Mhubiri 5, heri karibia nyumbani kwa Bwana kusikia kuliko kutoa kafara za wapumbavu.
Amen.
Amen. Mithali 16:20 inasema atakaye tafakari neno atapata mema.
Amen.
Baraka za Bwana ziwe juu yenu, uwezo wa Mungu uwe juu yenu. Anayewalaani anayewabariki katika jina la Yesu.
Alaaniwe. Abarikiwe.
Amen.